So kama wewe ni Mkenya na unaweza pata capital ya kuanzisha biz yoyote but bado haujui ni biz gani utafungua, then hii video ni yako, kwa sababu kwa hii video nataka nikuonyeshe biashara ingine legit yenye hauhitaji kukuwa na duka, hauhitaji kutembea huku na kule kutafuta stock ama mahali utaweka stock, na pia hautakuwa unasumbuana na makanjo kwa street. Hii unahitaji tu kukaa tu kwa nyumba na unatengeneza pesa yako vizuri as long as uko na smartphone ama hata laptop kama uko nayo, okay? So hiyo tu ndio unahitaji na kukaa tu kwa nyumba na kutengeneza pesa yako legit. Hii ni biashara ingine rahisi sana yenye imekubaliwa kuanza na capital ya 500 kwenda juu. So ina depend na mfuko yako. So ukiwa na pesa mzuri then unaweza tengeneza profit mzuri sana kila siku. So bila kupoteza wakati, acha nikuonyeshe venye hii biashara inawaka. So kitu ya kwanza unafaa ukuwe na trading account. So kama saizi ukiangalia hapa niko na trading account yangu, na ukifungua trading account huwa unapatiwa pesa za demo zenye utakuwa na practice nayo. Kama mimi hapo ukiangalia account yangu niko na 41,000 Kenyan shillings ambayo ni real money. But sasa ukiangalia kwa demo, nikishift kwa demo unaona niko na pesa ngapi? 1.5 million, okay? So ukifungua account unapatiwa 1.5 million ya kupractice. Hii pesa huwezi withdraw, so usianze kufikiria hiyo 1 million ni pesa ya bure yenye utaenda withdraw utumie. Hii 1 million ya kupractice mpaka ushike biashara venye work, ndio sasa ushift kwa live account unini uweke pesa real. So kwa live account sasa ni hapa kwa real account. Real account sasa ndio pesa sasa ile ya ukweli, pesa real, sasa real money yenye sasa unaweza withdraw profit zako, unanipata? So ukishaweka do zako, tuseme umesha practice kwa demo mpaka ukashika ukaweka pesa, sasa ukaanza kutrade. So hivi ndio hii biashara ina work. Hiki tunaangalia hapo, ukiangalia hii chart, hii sasa inaitwa chart yenye iko hivi, na ukiangalia hii chart iko na candlesticks za red na za green. So wakati market inashuka, sasa tunasemanga price hii hapa ndio inaitwa price. Hii sasa ndio bei. Unaona hii ndio bei ya hii market sasa ya, ama ya hii asset, okay? Tunaita cricket index. Ni nyingi, ndio hizi hapa. Unaweza trade vitu nyingi sana, ndio hizi hapa. So zingine naona bado zimefungwa, lakini zenye zimefunguliwa ndio tutawaka nayo, okay? Lakini zinakunga nyingi, okay? So kwa hizi assets sasa bei yao tunaonea hapa. Hii ndio bei ya hii asset. So ukitaka kujua bei inapanda ni hii tunaonyeshwa na hii candlestick ya green. Hizi sasa zinaitwa candlesticks. Hizi unaona hizi za red na green zinaitwa candlesticks. Hizi candlesticks ndio zinatuonyesha wakati bei inapanda na wakati bei inashuka. So wakati bei inapanda tunaonyeshwa na candlestick ya green. Kama sasa hivi tunaona inapanda, tunaonyeshwa na candlestick ya green. Na wakati bei inashuka huwa tunaonyeshwa na candlestick hizi za red. Okay? Hizi za red ndio zinatuonyesha wakati bei inashuka, na hizi za green wakati bei inapanda. So hivi ndio inawaka. Wakati bei inapanda, unapanda nayo, una invest pesa yako hapo ukipredict kwamba bei itaendelea kupanda. Okay? So unajua je bei itaendelea kupanda? Ni wakati unaona candlesticks za green zinaanza kufuatana hivyo zikipanda, hapo unajua bei inapanda. For example hapo unaona candlestick ya green inapanda juu, so unaonyeshwa bei inapanda. So mimi naona itaendelea kupanda, so nitangoja hiyo candlestick ingine ifungue, acha tuone. Ikishafungua naekelea 2,000, acha tuone hii ikifunga ndio hii imefunga. Naona nimeekelea trade na 2,000 nikiexpect bei itaendelea kupanda in the next 1 minute. Unaona hapa nimeweka 1 minute, hii ndio masaa. So nimepredict kwamba hii bei ya hii asset itaendelea kupanda in the next 1 minute. Unaweza weka hata 2 minutes, 3 minutes, 4, hata 1 hour. Yaani unaweza weka bora tu yenye uko sure nayo. But sasa mimi niko sure dakika moja itaisha kama price bado iko juu, okay? Sasa unaona imebakisha sekunde kadhaa hii candlestick ifunge. Acha tuone venye itafunga, na ikifunga chini ya hiyo entry yangu nitapoteza hiyo 2,000. Acha tuone kama itaenda through. So inahesabia hapa kwa history, unaona inahesabia hapa. Hii ikifika hapa ndio itakuwa imeisha. Sasa acha tuone. Na hapa venye nimewekelea 2,000, unaona tunaambiwa tutapata 91% profit. Inamaanisha nitapata profit ya 1,820, yani 1820, na ndio imeingia.
Unaona imeingia, nimepata profit ya 1820. Okay, kwa wale hawaelewi, nikiekelea pesa yoyote tunapata profit ya 91%. For example, ukiekelea 1000 unapata 91%, hiyo ni 910. Lakini mimi nimewekelea 2000, sasa nimepata 91% ambayo ni 1800 na 20 bob ya kutoa, au sio? So hivyo ndio inawaka. Kama sasa unaona nishatengeneza 1800, sawa? Na ingeenda opposite, like unaona mimi nilisema itapanda in the next one. Ingeenda chini na hiyo dakika moja iishe kama bado iko chini, ningepoteza hiyo 2000. So unafaa ukuwe makini sana, kwa sababu hapa unakupoteza pia, lakini ndio usipoteze, unafaa uunderstand kitu inaitwa price action, alright? Kama saa hii unaona tushatengeneza 1800, si ndio? Nataka kutengeneza 5000 profit. Sasa hii tushatengeneza 1800, so imebakisha pesa ngapi tufikishe 5000? Ni 3000 na kitu, okay, na 200. So tukisha kutengeneza, nikitaka kutengeneza 3000, wacha ni increase hapa niweke sasa, nita invest 4000. Sasa niekelee 4000 kwa trade ingine. So naenda kwa market ingine kama hii, unaona venye zilikuwa zinafuatana vizuri hapo, ungetengeneza pesa nzuri sana kama ungekuwa unazifuatanisha. Okay, haya sasa hii unaona kama market inajaribu tukacha, tuone kama tutashuka nayo. Haya, tuende next candle. Nimewekelea trade ya pili, so inamaanisha nimepredict kwamba market price itaendelea kushuka in the next 1 minute. Okay, unaweza weka hata 2 minutes, okay, unaweza weka 2, 3 minutes, 5, 15, hata nyingi zaidi. So hapa nimewekelea kwamba market itaendelea kushuka na nikipoteza hiyo 4000 itaenda yote na naweza irudisha bado the more na trade, alright? So tumebakisha hapa sekunde 33, acha tuone venye itaisha. Ikifunga nitakuwa nimetengeneza profit ya 5000 tayari, kwa sababu tutakuwa tumeongeza ngapi hapo? Anatupatia 91% pia. Acha tuone, acha tuone, acha tuone ikifunga. So unaona hii line, kuna line hapa, naka ka line hapa. So 1 minute inafaa iishe kama price iko chini ya hiyo line yangu, okay? Lakini ikiisha kama iko juu nitapoteza hii 4000. So unafaa unakuwa makini. Haya, ndio imefunga, lakini tulichelewa kidogo, ndio imefunga. So nishatengeneza pesa ngapi? 3820. So ukichukua, oh sorry, so sio hiyo, ni hii profit ni, sorry, profit ndio hii hapa. Ilikuwa 3640. So unaona nimetengeneza 5000 tayari na trades mbili tu, sure short trades mbili tu. Wewe una study tu candlesticks. Wakati price inapanda, wewe unapanda nayo. Wakati inashuka, wewe unashuka nayo. Yaani unatengeneza pesa in both ways, alright? So kitu unafaa ustudy ni vile candlesticks huwa zina move. So unafaa uunderstand sana venye zina move. So hiyo inaitwa price action. Unafaa understand nini? Price action, alright? Na ukitaka kulearn mambo na price action ndio ujue kutrade kabisa, kuna link iko hapo kwa description, unaweza enda ucheck hiyo course yote nimekuwekea hapo. Kuna price action course ambayo itakuguide kutoka from scratch. Kama wewe ni beginner hujui anything kuhusu trading, hiyo itakuguide. Hiyo course iko hapo, link iko hapo kwa description, enda tu click ulearn kila kitu kuhusu nini trading binary option. Hii sasa inaitwa binary options trading, okay? Ni kama forex lakini sio forex. Forex ni tofauti kidogo na hii, but zinatumia candlesticks tu kama hii, but hii ni rahisi kuliko forex. Unapatana? So ukisikia mambo na forex, pia hii inahusiana na forex, lakini hii ni tofauti kidogo. Hii sasa inaitwa binary options, na si ile mambo na kutumia robot. Hii sasa una trade manually. Mimi nimekuwa nikitrade manually kutoka 2018 mpaka saa hii, na hii ndio inanilipia bills. Unanipata? So mimi hushinda tu kwa nyumba nikitrade. As long as uko na capital enough, utatengeneza pesa mzuri sana. Unapatana? So wewe kazi yako tu ni kupredict movement ya market venye ina move. Kama inapanda unapanda nayo, kama inashuka unashuka nayo. Bora tu understand kitu inaitwa nini? Price action. Okay? Na ukitaka ku learn price action from scratch, link iko hapo kwa description, enda ukafanya nini? Ukalearn kila kitu kuhusu trading From scratch. Na kama pia una account, unaweza create na hiyo link iko hapo kwa description bado, create account kama hii na upatiwe 1.5 million kwa demo ya kupractice. Ukisha practice, weka pesa yako, then ufanye nini? Uanze kutengeneza profit kama uko tu kwa nyumba. Si lazima uende kusumbuana na makanjo kwa streets, sijui kutafuta mali ya kuweka stocks zako uuze. Hapana, hapa tu unakaa tu kwa nyumba, bora tu uko na simu ama laptop. So kwa next video nitaonyesha vile una trade na simu, ndio wale wenye wako na simu wasione ni kama wanahitaji laptop sana. No, si lazima ukuwe na laptop. Ukiwa tu na simu unaweza fanya hii biashara vizuri sana. So kwa next video nitakuonyesha kutumia simu na pia nitakuonyesha venye utakuwa na withdraw pesa yako inaingia kwa M-Pesa, au sio? Shukrani sana kuwatch video mpaka mwisho. Kama huja subscribe, make sure umesubscribe, ndio anytime nimepost video kama hizi unakuwa kwanza kujulishwa, au sio? So shukran sana, tukutane kwa the next video.